Tanzania ina utajiri mkubwa sana wa utalii. Utalii wa utamaduni unatupeleka mpaka nyikani ambapo tunakutana na makabila mbalimbali yenye utamaduni zenye historia ndefu toka kwa mababu zetu hadi kizazi cha sasa. Karibu kwenye kipindi cha Nyika ambapo tunachunguza historia, utamaduni na urithi wa makabila mbalimbali ya nchi yetu. Leo tuko mkoani Kilimanjaro, wenyeji wanaita Kilimanjaro, mahali ambapo tunachambua historia ya Wachaga, na katika sehemu ya kwanza tutagusia asili yao, mchango wa KDC katika maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro, mchango wa tiba asili na ngoma zao. Tuangalie historia fupi ya Wachaga. Kwa asili kabisa hakuna Wachaga. Naam, umesikia vema kabisa. Shaban Ali Ngume almaarufu kwa Moshi Ngao ni afisa utamaduni wilaya ya Moshi mstaafu. Anasema Wachaga ametoka sehemu nyingine na kuzaliwa na kukulia Moshi.
Karne ya 15, 16, 17 kulikuwa na watu walikuwa wanaishi humu, ilikuwa kama pori tu, na wengi wao wametokea Kenya, Wataita, Wakamba, Wakikuyu, Wasambaa, na wengine walitoka kaskazini kabisa kule kwa Wayahudi, wakaja humu, wakaja wakakutana hapa. Walivyokutana humu sasa, wakati huu kuna makabila mengi hivi, koo nyingi nyingi, kuna Maro, kuna Temba, kuna Ngowi, kuna Chua, kuna Kinyaia, kuna Tesha, kuna nyingi tu. Sasa wakawa wamesambaa humu kwenye haka mji haka kulikuwa na vibushibushi vidogo vidogo humu. Wakati huo sasa wakaanza kuingia makabila ambayo kidogo yalikuwa yameendelea endelea kidogo, wakaanza kutawanyika. Na kutawanyika kwao kulitengwa mto na mto. Yaani baada ya mto na mto mwingine watu waliishi watu hapo. Kabila iliishi hapo, kwa kukawa na koo nyingi nyingi zinazoishi katika eneo hilo, wakajiandalia uongozi wa kuwatawala. Umangi ukaanzia hapo. Wakawa na umangi mbalimbali. Kwa hiyo ukitoka kule Rombo mpaka Siha kule, wote hawa walijulikana kama Wachaga. Wakati huo Wapare walioko sasa hawakuwemo, walikuwa kule kaskazini mashariki, province ya kaskazini mashariki kule Tanga, walikuwa hawajaunganishwa humu. Na ndio maana tukiangalia asili na zile tamaduni zetu za Wachaga wa huku na Wapare zinatofautiana kidogo. Wapare wanalandana sana na watu kutoka Tanga.
Kabila la Wachaga lina historia ndefu ya uongozi unaosimamiwa na machifu wengi. Historia ya machifu wa Wachaga ni ya kipekee. Machifu waliweka utaratibu wa kazi za kijamii zinazohusisha ushirikiano na walikuwa na nguvu kubwa katika kudhibiti mali na maadili ya jamii. Umoja na mshikamano wa Wachaga ndio uliwafanya kuwa na himaya zenye viongozi wote kama ilivyo serikalini. Katika mwaka wa 1952, kutokana na ongezeko la machifu, Wachaga walianzisha Kilimanjaro District Council, yani KDC, lengo kuu likiwa ni kuimarisha ustawi wa jamii kupitia miradi ya maendeleo. Ramani ya jengo hili inaonyesha mpangilio wa kipekee unaolenga kuhifadhi urithi wa Wachaga na kuwapa nafasi ya kujadili mustakabali wa mkoa wao. Bendera ya KDC inaonyesha mshikamano na maendeleo endelevu ya jamii.
Watu wakaona hii haiwezekani, umangi huu wa sehemu sehemu hivi bila kuwa na umoja tutakuwa hatuna nguvu. Kwa sababu tayari kule Siha kuna mangi, huku Kibosho kuna mangi, Uru kuna mangi, Odemoshi kuna mangi, Mbokomu kuna mangi, Kirua kuna mangi, Rombo kuna mangi, Useri kuna mangi. Sasa hizi mangi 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 hivi inakuwaje? Wakafanya sasa umoja. Mwaka 1952 wakaanzisha kitu kinachoitwa KDC, Kilimanjaro District Council, baraza la wilaya ya Kilimanjaro linaloundwa na nani zipi? Kutoka Rombo mpaka Siha. Tukumbuke pale awali niwaambieni hii Upareni, Same na Mwanga haikuwa huko. Ilikuwa North East Province. Ilikuwa ni jimbo la kaskazini mashariki, kule walikuwa Tanga. Sasa hao kwa sababu walikuwa na asili moja, wakaanzisha hiyo chini ya Mangi Marealle, Wa pili, Thomas Marealle wa pili, OBE, alipewa hicho cheo na Wajerumani. OBE maana yake ni nini? Order from British Empire. Kwa hiyo alikuwa anaongoza pia kwa order, kwa amri za wanani? Za wa British. Lakini akawa na wasaidizi wake watatu. Wa kwanza akiwa Mangi Abdel Shangali, Mwitori wa Machame, ambao kulikuwa anaitwa ni Hai, inachukua mpaka huku. Wa pili akawa Petro Marealle ambaye ametoka nyumba moja na nani? Na Marealle mwenyewe. Petro Marealle wa kwanza yeye. Angalia mdogo wake ni wa pili, sio? Huyu ni wa pili, wa kwanza. Akawa anaongoza Vunjo. Na John Maruma akawa anaongoza divisheni ya Rombo. Hawa walipewa cheo na Wajerumani kinachoitwa MBE, Mbe, Member of British Empire. Yaani wale ni wajumbe wa empire ya wapi? Ya British. Chini yake sasa kulikuwa na Wamangi ambao walikuwa na wanaitwa chief areas 17. Akiwepo na Mangi Saba si wa Uru. Na wakina Mangoto, wakina Waziri wa Kusini, Mangi wa Kirua, Mangi wa Machame, Mangi wa Kibosho, Mangi wa Masama, wote hao 17. Lakini chini ya hao 17 pia kulikuwa na wengine walikuwa wanaitwa sub chiefs area 117 ambayo sasa ni vijiji. Chini yao kulikuwa na wachili wa kuwasaidia hao wale wajumbe wanakwenda kutumia wajumbe na kadhalika. Wakaanzisha baraza sasa, Chaga Council, baraza la Wachaga. Pale KDC wakajenga na ikulu pale juu, kuna ikulu, ndio ikulu ya kwanza Tanganyika hiyo ya Wachaga. Kwa kumbe basi Wachaga wakati huo walikuwa na serikali iliyokuwa inaongozwa na Mangi Marealle na baraza zima na wizara.
Bendera ya Wachaga inaonyesha utambulisho na urithi wa jamii hii kupitia rangi na alama zenye maana maalumu. Kijani inawakilisha rutuba ya ardhi ya Kilimanjaro. Nyeupe ni ishara ya barafu ya mlima Kilimanjaro na usafi wa maadili. Njano inaonyesha utajiri wa mazao kama kahawa na kahawia inaashiria ardhi yenye rutuba. Sale pana inawakilisha umoja na mshikamano wa jamii, huku sale nyembamba ikiwakilisha uwiano na mshikamano wa familia ndogo. Chui ni alama ya nguvu, ujasiri na ulinzi wa urithi wa Wachaga, na picha ya mlima Kilimanjaro inasisitiza fahari ya historia na kijiografia ya jamii.
Lakini tulikuwa na masale mawili yamekaa kama mkono, sale la pana na sale jembamba. Lakini kuna picha ya mmea wa mgomba na mmea wa kahawa. Lakini chini yake kuna maneno yameandikwa lutaramane lukuwa wie na rua. Yaani tushikamane, tusaidiane, tushikane na Mwenyezi Mungu. Yale maneno yale. Kwa hiyo ni moto wa Wachaga.
Kwa asili, Wabantu hawa ni wajasiriamali na wakulima wanaojihusisha na kilimo cha hasa kahawa na ndizi, ambacho kimekuwa uti wa mgongo wa uchumi wao kwa vizazi vingi. Jamii hii pia imejulikana kwa kufanikisha maendeleo ya elimu na afya kupitia ushirikiano wa kijamii.
Oteye, oteye, eteye ula, ewa mero wala, hamba kindo, cheye cheye,
Tiba za kimila za Wachaga pia ni maarufu na zimekuwa sehemu muhimu katika utamaduni wao. Wachaga wanatumia miti asili na tiba za asili kutibu magonjwa mbalimbali. Waganga wa kienyeji au waganga wa asili walikuwa na mbinu za kuzuia magonjwa kupitia tiba za asili, huku pia wakitafuta utakaso wa kiroho ili kuepuka laana kwa ufanisi wao katika kutibu maumivu, magonjwa ya ndani na matatizo ya kiakili. Ujuzi huu unapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine kwa njia ya mazungumzo na mafunzo ya moja kwa moja. Na kwa Wachaga, ukoo wa Chua ndio unahusika uzuri katika utoaji wa dawa za asili.
Dawa zetu asili tunategemea mimea na miti kama kawaida, na Wagonjwa hatuwezi kueleza ni ugonjwa wa aina gani, kwa sababu ni ugonjwa zote zinakuja. Mtu anaweza kaja na shida mikono. Unajua kuna mtu mkono hawezi kupanda, kuna mtu labda miguu inamletea shida, tumbo inaleta shida, kifua kinaleta shida, kichwa kinaleta shida, macho yanaleta shida. Yaani magonjwa ni mengi kwa wastani. Kwa sababu ugonjwa tunaenda na jinsi mtu alivyokuja.
Lakini wanaokuja mara kwa mara, tuseme wateja wakubwa, huwa ni wakina nani? Wanaume, watoto, wanawake, wazee?
Kwa wastani wanakuja wateja wote, wanaume, wanawake na watoto.
Utoaji wenu wa dawa uko vipi tofauti na hospitalini?
Inategemea hospitalini kwa sababu kuna dawa ambayo kuna ugonjwa ambayo hospitalini dawa zile za hospitali hazifai pia. Na kuna ugonjwa ambayo kwetu sisi pia hautufai, unatakiwa hospitalini. Na jinsi tuko hapa sasa hivi, mtu akija kama ana matatizo ya kihospitali lazima tumwambie nenda hospitalini. Na pia siku hizi Mungu ametusaidia hospitalini pia. Ukienda hospitalini wanakuambia, ukiona mgonjwa kwa kweli hayuko kwenye system, wanakuambia tena tafuta tena njia nyingine za kuweza kujisaidia. Kwa hivyo sasa hivi ni kama tuko tunashirikiana, ila sio kwa uwazi, hapana, kwa sababu ya imani zetu.
Na vigezo vya kuwa na mganga wa jadi unatakiwa uwe na nini na nini?
Kitu kinachomsababisha mtu kwenda ni quality alionayo. Huwezi kusema nikiwa na kitu hichi hapa ndo nitaenda, hapana. Quality yako ndio itakupeleka utaenda.
Lakini kwa kiwango kikubwa mnarithishana pia. Kiwango kikubwa huwa mnarithishana elimu hii.
Sana sana, kwa sababu ni kila mtu na mfumo wake yeye anaujua yeye.
Na miaka mingapi katika huduma hii?
Tangu 82.
Na umeanza kuwa mwenyewe ama chini ya mtu?
Nikiwa peke yangu tena ndi na Mwenyezi Mungu tu peke yake ndio shahidi.
Sasa kwa kazi yako hii kuna kutoa dawa, lakini tukiwa hospitali tutasema utampima mtu.
Ndio.
Utatumia vifaa fulani, utatoa kama ni damu, kama ni utapima, alafu utagundua na nini. Wewe unaangaliaje kwamba huyu mtu ana tatizo gani?
Unajua zamani tulikuwa tunaangalia kabisa, lakini serikali ilipokuja kusema acheni, tukaacha. Lakini kutokana na akili ulionayo, ukimcheki hivi tayari umeshajua kasoro yake nini na unaifanya, sio mpaka umwambie.
Kwa mfano sasa nikiingia, kitu cha kwanza unachoangalia ni nini?
Ukiingia kitu cha kwanza nachoangalia ni jinsi mateso yako ulionayo ni mateso aina gani, na haya mateso nitaiondoa kivipi. Alafu pia hizi dawa tunazotoa sio utoe tu dawa ovyo ovyo, kwa sababu kuna dawa zingine ukimpa mtu anakuwa na allergy. Lazima uhakikishe mtu huyu nikimpa dawa hii anaweza kawa na allergy hii, nikimpa dawa hii anaweza kawa salama, na matatizo haya yanaweza kaisha kwa njia hii na hii na hii.
Kwa hiyo unamwangalia mtu ndo unampima.
Ndio napima vizuri.
Kwenye kumshika labda, ama kuna kitu kingine huwa hauchukui damu, kitu chochote?
Hapana, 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 hata sichanjaje mtu.
Na ulikuwa unasema serikali ilikataza. Zamani mlikuwa mnaangalia kwa namna gani ambayo ilikataza?
Tulikuwa tunatumia kitu fulani kinaitwa ramli, lakini kutokana na ramli wengine walitumia zile ramli kwa makosa. Makosa waliotumia, wewe mtu anakuja unamwambia ramli yake vizuri, alafu unamwambia fulani huyu ndo akafanya hivi. Sasa zikawa sasa ni ramli hatarishi, sio ramli tena za kusaidia mtu, ni hatarishi zile. Ndio maana hata serikali ikakataa pia. Na hata wakati wa kupewa leseni unapewa ratiba vizuri, usije ukasome ramli, hapana.
Faida ya kufanya hii tiba asili ni nini zaidi kwa
Lakini mimi sioni kama kuna faida upande wangu mimi, ila upande wangu mimi ni mateso, kwa sababu kazi Mungu aliyokupa sio kama amekupa kwa ajili ya faida, amekupa kwa ajili ya kusaidia viumbe vyake alivyovileta duniani. Maana ndio maana Mungu alisema watu wangu wengi wataangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Sasa hawezi kuwapa watu wote maarifa, lazima wape wachache. Sasa tukikosea, tukiwatukana wale waliopewa maarifa, tunaisha.
Ekuba ule mbungo shari aijo. Ekuba ule mbungo ele kahuo. Omelele homburu nyasa mendo.
Soka. Acheye.
Ngoma ni sehemu muhimu ya tamaduni za Wachaga. Hii ni kutokana na umuhimu wake katika nyanja mbalimbali za maisha yao ikiwemo za kijamii, kidini na kihistoria. Zamani, machifu walivalishwa kofia za ngozi ya mnyama mbega kwa maana ya utawala, na katika ngoma wanaume wanavaa zenye rangi yenye uweusi, huku wanawake wakivalia nyeupe ama kahawia kwa mbali, yaani wao ni maua.
Naona kuna utofauti wa ngoma. Ngoma ambazo nimezizoea mara nyingi zinakuwa pana, nyingine zina ngozi. Ngoma hizi zinatokana na nini na kwa nini ziwe na muonekano huo?
Hizi ngoma tulirithi kwa wazee wetu, walitengeneza ngoma, walitoboa. Imetobolewa kwa ndani, alafu ikafungwa ngozi. Kwa hiyo hii ni
Huu ni mti, alafu umetobolewa kwa ndani, umetolewa ile nyama ya ndani, alafu ikafungwa.
ikafungwa ngozi.
Aha. Ambayo ngozi hii ni ya mti pia,
Ngozi hii ni ya mnyama.
ngozi ya mnyama. Nimesikia hapa kikawikache, hapo ni nini maana yake?
Maana yake ni jambo lenye kufurahisha.
Jambo lenye kufurahisha. Na ngoma hii inapigwa wakati gani?
Ngoma hii wakati wowote tunafurahi tu.
Wakati wote.
Ngoma hii labda nikupe historia tu kwamba tulirithi kwa wazee wetu sisi ambao ndio watu wazima sasa hivi. Tulirithi kutoka kwa wazee wetu. Baada ya urithi huo, sasa na sisi tumechukua vijana hawa kuwarithisha, tukiondoka na sisi tu na wao waweze kuendeleza.
Sawa sawa. Kikawikache. Kuna ngoma gani nyingine labda pengine huwa mnazicheza na zinakuwa zinapigwa kwa nyakati zipi?
Ngoma hizi yani kila mpigo una wakati wake. Kuna mchezo wa kuchezea kanisani, kuna mchezo wa kwenye harusi, kuna mchezo wa kwenye kama ni harusi, kuna mchezo wa kupokea mgeni, viongozi wa serikali tukiwapokea basi tuna nyimbo zao tunazowapokea nazo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Omchale omeku, chale omeku, ya baba, ha ha, lati zombocho, ha ha, koti lambocho, ha ha, nyoshimba mro, ha ha, chakitumango, ha ha, omararawa, mararawa, mararawo, kojimba mro, lativembocho, mararawa, mararawa, latilembocho, kotilambocho, nyoshimba mro, omararawa, omararawa, omchekutasi, monoko omchekutasi, onenga chauo, onya chikandacho, sauyo kendaku, okilungu kochaji, ochimu chimu, engaenda susu, okio chamsu, iwa chipolo, nawa mram, awodonyiure, kanza yatera, chambeza, chamecha, derema.
Soko zako ote mjeko wana susule mereikila kimadera kila prumdem komdu lakacha lakacha yalia kali ali rere masoko zako
Wimbo huu ambao umemalizika kucheza sasa hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani bibi, yani mkekutasi ni bibi, binti ameenda kwa bibi kwenda kupata mafunzo, kakua sasa anataka kwenda kuolewa. Anapofika kwa bibi anamueleza sasa, bibi, nina njaa, nipe chakula. Chakula maana yake ni yale mafundo yale, kumfunza jinsi ya kwenda kukaa kwa watu. Sasa anavyomweleza utakaa hivi, utakaa hivi, utakaa hivi Kichaga. Kwa watu kuna njaa, kwa watu kuna kula, kwa watu kuna wazee, kwa watu kuna vijana, kwa watu kuna mashemeji. Akiwa anaelekeza hivyo sasa, ndio ile akifikia mahali kama yule binti hamuelewi, ndio anampa mafumbo. Anza kumfundisha kwa mafumbo. Atakuja atasema kimu kimu, o kimu kimbuke. Yaani wewe umeshindikana. Sasa wanavyomwimbia yule binti hizo nyimbo, wabibi wazee wakiimba kila sehemu wanamuimba yule binti. Kwa hiyo sasa yale maneno ndio yanayofanya yule binti akiondoka nayo, ameshaondoka na mafunzo yote ya kimila ya Kichaga, anajua jinsi ya kwenda kukaa kwa watu.
Ngoma kwa Wachaga ina nafasi muhimu katika maisha yao, ikihusisha si tu burudani bali pia kuimarisha umoja, kusherehekea mafanikio na kudumisha urithi wao wa kitamaduni.
Tengale galuka karisana mbona silo nyamlinga zikajuruza nyingale wakimanga.
Huu ndio urithi wa Wachaga, jamii inayojivunia historia yake, kujali maendeleo na kuhifadhi tamaduni zake. Kutoka historia yao, mchango wa KDC, tiba asili hadi ngoma za kitamaduni, Wachaga wana mengi ya kufundisha kuhusu mshikamano na ustawi wa jamii. Tuendelee kutathmini na kuhifadhi urithi wetu. Tukutane tena wiki ijayo kwenye kipindi kingine cha Nyika ili kushuhudia mengi ya Wachaga kupitia simulizi ya historia ya maisha ya baadhi ya viongozi walioacha mila zinazorithishwa hadi hii leo. Kwaheri!